Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans leo wakati akifanya kipindi cha michezo Crown FM aliweza kuzungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvizungumzia ni sakata la Azizi Stefan Ki ambaye alihusishwa kutakiwa na baadhi ya vilabu mbalimbali, hata hapa Tanzania pia ilihusishwa na klabu ya Simba Sport Club. Lakini mwisho wa siku Aziz Ki akasaini kandarasi ya miaka miwili Jangwani. Kwa hiyo ataendelea kusalia pale na tumemwona pia akiwa na wenzake kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa NBC Premier League. Sasa hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umeendelea kukaa na sisi. Instagram pale ni Talent TV. Lakini TikTok unaweza kunifuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Mshana OG, alafu inakuwa ni poa sana. Sasa wakati anazungumza kwenye Crown FM kipindi cha michezo, meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Young Africans Ali Kamwe amefichua kuwa klabu ya Wydad Casablanca ilimtaka kiungo mshambuliaji Stefan Aziz Ki ikiwa ni pendekezo la aliyekuwa kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ambaye ndiye kocha mpya wa miamba hiyo ya Morocco. Sasa akizungumza kupitia kituo cha redio cha Crown FM, Ali Kamwe amesema Engineer Hersi Said alipigiwa simu na Wydad Casablanca, walimtaka Aziz Ki. Alishia hapo. Sasa kama Wydad wanamhitaji Aziz Ki na kwaje? Haya bana, sawa. Hii ni Talent TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba Mokwena ambaye alikuwa anaifundisha timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, sasa hivi amechukua kandarasi, atadumu pale Wydad Casablanca kwa takribani miaka mitatu, maana amesaini sasa hivi mpaka 2027. Kwa kile ambacho kinahusiana na michezo, endelea kuwa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi langu jina Ali Mshana, naomba nikutakie tu utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Sina la ziada. Asante pia wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, hujachelewa. Kwaheri,